Hujambo na karibu tena kwenye chaneli yetu ya Tukikuze Kiswahili. Katika kipindi cha leo, tutaweza kutoa majibu ya maswali ya dondoo ambayo tuliweza kuyatoa hapo awali. Na tuanze na kutoa majibu ya swali la pili katika maswali yetu. Kama hukuweza kuiona hiyo video, na kuomba uweze kupitia hiyo video, uweze kuyajibu maswali yote, kisha uweze kuangalia majibu ya hayo maswali katika video zinazofuata. Swali la pili hapo likuwa unafaa kusoma dondoo kisha uyajibu maswali kutokana na hilo dondoo. Swali lilikuwa lasema hivi: yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vile vile mwenye akili za nje ya sindano. Nilipomwona mwisho alikuwa bado vile vile, lakini akikutazama unahisi anazisoma fikra zako. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama ni 4. Haya ni maneno ya Dina, anamwambia Kiwa. Wako nyumbani kwa Dina. Ni wakati ambapo Kiwa anamweleza mamake kuwa katika hali ngumu ya maisha watu hawafai kula sana. Analinganisha wembamba wake na Neema ambaye ni bibie Yona na ambaye ni mwembamba sana ila ana akili nyingi. Swali la ba, kwa kutoa mifano, taja mtindo unaojitokeza katika dondoo hili. Alama ni 6. Kwanza tuna sitiari, mwenye akili za nje ya sindano ya nguo. Tuna mbinu rejeshi, tangu akiwa kiduchu, nakumbuka hapo awali, ama tunaweza kusema kuwa Dina anakumbuka hapo awali wakati ambapo Neema alikuwa mdogo. Nilipomwona mwisho, wakati ambapo anakumbuka mara ya mwisho kumwona, bado alikuwa mwembamba. Tuna tashbihi, akili za nje ya sindano. Tuna taswira oni, nilipomwona mwisho. Swali la cha, taja sifa nne za msemaji zinazojitokeza katika dondoo hili. Alama ni 4. Msemaji ni Dina. Tunafaa kwanza kwa kumwonyesha ama kumtaja msemaji. Kwa hivyo msemaji ni Dina. Kwanza ni mwenye kumbukumbu nzuri. Anakumbuka kuwa hata Neema akiwa mdogo alikuwa mwembamba. Ni mdaku. Anaisema familia Sara kwa Kiwa kiasi cha kumwelezea kuwa tangu awali Neema amekuwa mwembamba. Ni mwenye mlahaka mwema. Tunaona kuwa anaingiliana vyema na mwanawe Kiwa, wanasemezana mengi kiwango cha kusema kuhusu wembamba wa Neema. Swali la da, taja matatizo yoyote 6 aliyopitia mrejelewa katika dondoo hili. Alama ni 6. Tuanze kwa kumtambua mrejelewa. Mrejelewa ni Neema. Matatizo aliyopitia Neema: umaskini. Tunaona kuwa awali familia yao ilikuwa maskini, na sana sana baada ya baba yao Yona kupigwa kalamu alipoingilia ulevi na kuitelekeza kazi yake. Pia tunaona kuwa ana mzigo wa kuwalea wanuna wake. Ameweza kumsomesha Asna. Tuna ajali mbaya. Neema aliwahi kupata ajali mbaya ya barabarani ambayo ilimwacha hali mahututi. Ugonjwa wa mamake Sara pia ni tatizo kwake kwa sababu tunaona anahangaika kumpeleka hospitalini, hata wakati mwingine anakosa pesa za kutosha za kumtoa Sara hospitalini. Kupungukiwa na pesa, anapungukiwa na pesa. Tunaona kuwa anasema kuwa angekuwa na pesa za kutosha angekirembesha chumba chake. Pia tunaona kuwa anamwomba mumewe Bunju aweze kumsaidia kulipa gharama ya hospitali ya mamake Sara. Tamaduni hasi pia ni changamoto kwake. Tunaona kuwa Bunju ama mila na desturi za Bunju hazimruhusu Sara mamake Neema alale chumba kimoja ama alale kwa kina Neema. Hili linamwathiri Neema. Kubaguliwa, amekulia katika jamii ambayo hubagua wasichana. Tunaona kuwa baada ya Sara na Yona kubarikiwa na hawa mabinti wao, watu waliweza kuwasema kwa kuwa walikosa mrithi ambaye ni mtoto wa kiume. Pia tunaona kuwa Sara anachapwa sana na Yona, kisa na maana hajamzalia mtoto wa kiume, kumaanisha wasichana ama watoto wa kike katika hii jamii walikuwa wanabaguliwa, kuchapwa. Tunaona kuwa anamwambia mamake Sara ni kama baba yao Yona hakuwathamini. Alifikia kiwango hata cha kuwashikia mkwaju, kumaanisha kuwachapa. Msongamano wa magari mjini pia ni changamoto kwake. Tunaona kuwa mjini kuna msongamano wa magari, hata wakati ambapo anatoka kazini mapema ili amwahi mwanawe kabla hajalala, mwanawe Lemi. Tunaona kuwa msongamano wa magari unamchelewesha. Anakosa muda wa kutosha wa kuwalea wanawe kwa sababu ya kazi. Tunaona kuwa hana muda wa kutosha wa kulea mwanawe Lemi kwa sababu ya kazi. Anapofika nyumbani, Lemi huwa amelala, na anapoamka kwenda kazini, Lemi huwa bado amelala.